Bwana, mtanange umetamatika ndani ya dimba la Mkapa kwa mara nyingine tena. Dabi ya watoto wa Kariakoo, Young Africans anaibuka na ushindi wa bao 1 alama 3 dhidi ya mtani wake Simba Sports Club. Shabiki wa Simba hapa niko naye, nitaenda kupiga na story mbili tatu, watuambie amepokeaje matokeo. Je, alitarajia hiki kilichokuwa kimekwenda kutokea leo? Mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Pole kwanza kwa matokeo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mbunge kwanza bado inaendelea ndani, mapema unaondoka.
Naona kwa sababu dakika zenyewe tayari zishafika tamati. Kwa hiyo
Mngesubiri, zipo za nyongeza.
ndo tayari tena.
Ehe, vipi dakika leo umezionaje ambazo umezishuhudia ndani? Maana 90 hujamaliza.
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu timu yetu imeweza kucheza vizuri. Nimeiangalia toka dakika ya kwanza mpaka dakika ya 87. Nimeona timu tunayo, timu tumecheza vizuri. Kama umeona kipindi cha kwanza Yanga walikuwa wanajaribu zaidi kutumia counter attack. Walikuwa wanazuia zaidi, lakini kipindi cha pili wamejaribu kufunguka. Game ikawa imebalance kidogo, basi makosa ya kimchezo, nafasi imetumika, wamepata.
Mara 4 mfululizo unafungwa, umekubaliana na matokeo ya shabiki wa Simba?
Bado kwa sababu of course kuna kitu ambacho kinatokea kwenye mpira, inaweza kuna saa nyingine inaitwa fluke. Kama leo kilichotokea ni fluke tu. Mwenyezi Mungu hakuamua, kwa sababu Mungu yeye anachopanga ndio kinachoamuliwa.
Lakini mlisema leo mnakwenda kufuta kabisa, tutegemea mlikuwa mnapunguza magoli, sasa mmewekwa tena.
Sisi ni binadamu, lakini Mungu pia naye ana makusudi yake. Sisi ni binadamu, Mungu ana makusudi yake. Tumekuja kweli tulivyopambana, kama umeona mwanzo mwisho, tulikuwa tunahitaji ushindi na ushindi ungeweza kupatikana. Haikuwa bahati basi, kuna
Pengine ndio haikuwa bahati, Yanga anakwenda kutembea kifua mbele sasa.
hatuna jinsi sasa tutafanyaje sasa?
Kwa mtaani vipi?
Sawa, kwa sababu wao mpira nao wameuona. Unajua kuna muda mtu unaweza ukafunga na ukabeza, lakini kuna muda unaweza ukafunga lakini moyoni ukasema ila leo. Unajua kuna ile umemuotea mpinzani wako, ila kuna muda mwenyewe unakubali kiaina kimoyomoyo.
Anasema dabi yake ya kwanza na tunaona kama alikuwa amekuja kwa kuipania fulani. Umeionaje leo?
Ateba amecheza vizuri, amecheza vizuri sana, amejitahidi, wachezaji wote wameonyesha uwezo, mwalimu amefundisha vizuri. Kwa hiyo siwezi kumlaumu mtu yoyote, ndio maana nimesema vinavyotokea ni kama bahati tu. Saa nyingine timu ilofanikiwa kupata matokeo basi imepata matokeo.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.